Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeahirisha kesi inayomkabili mwandishi wa habari Erick Kabendera hadi Novemba 7 mwaka 2019 kutokana na sababu ya kuwa hakimu anayesikiliza kesi hiyo Augustine Rwizile kutokuwepo mahakamani hapo. Kabla ya kuahirishwa kwa kesi hiyo leo Oktoba 24 mwaka 2019, wakili mwandamizi wa serikali Wankyo Simon mbele ya hakimu mkazi Victoria Mwaikambo ameieleza mahakama kuwa shauri hilo lipo kwa ajili ya kutajwa tu na kwamba upelelezi bado haujakamilika, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na wakili Leonard Martin. Mnamo Oktoba 11 mwaka huu, wakili anayemtetea Kabendera Jebra Kambole aliiarifu mahakama kuwa Kabendera anaomba kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa mashtaka serikalini DPP juu ya kuomba kusamehewa makosa yake. Kabendera anashtakiwa mahakamani hapo kwa makosa matatu ya uhalifu wa kiuchumi ikiwemo kujihusisha na mtandao wa uhalifu, utakatishaji fedha kiasi cha shilingi milioni 173.3 pamoja na kukwepa kodi kiasi cha shilingi milioni 173.3. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Mtapa Wilson wa Tetezi TV.